Siku ya saba katika maonesho ya Nanenane ambayo kitaifa basi yanafanyika hapa jijini Dodoma. Ninakukaribisha wewe mtazamaji wa Mwangaza Digital na msikilizaji wa Radio Mwangaza FM siku njema ya leo tuweze kushiriki katika maonesho haya, lakini kubwa zaidi tumekuja hapa kuweza kushiriki katika uzinduzi wa mradi wa udhamini wa wauzaji wa mbolea. Leo basi nikukumbushe ya kwamba tuko hapa Nanenane hasa kujikita katika kufahamu mengi kuhusiana na udhamini huu na hasa uzinduzi wa mradi huu wa udhamini kwa wauzaji wa mbolea. Utawanufaisha kina nani na unalenga nini hasa kuwafikia Watanzania ambao ni wakulima kwa kiasi gani, wauzaji pia wa mbolea ambao wanakwenda kukutana na wakulima kwa kiasi gani? Nikukaribishe tukiwa hapa katika viwanja vya maonesho ya Nanenane jijini Dodoma. Mimi ni Rose James Kipeleka, nyuma ya kamera Derek Chomi na Nemes Victor Michael. Karibu tuambatane sote katika kufahamu kuhusiana na uzinduzi wa mradi huu siku hii ya leo. Twende sote.
Ndugu zangu waandishi wa habari, leo tumekusanyika hapa kwenye viwanja vya Nanenane hapa mjini Dodoma. Moja ya kazi tumeifanya hii asubuhi ya leo ni uzinduzi wa mradi ambao unakwenda kusaidia upatikanaji wa mbolea kwa wakulima wadogo wadogo hapa nchini. Kama mnavyofahamu sasa, Tanzania inapiga hatua kubwa katika kuleta mapinduzi makubwa kwenye sekta ya kilimo. Tuna instruments mbalimbali, maandiko mbalimbali ambayo yanatuongoza katika kufanya mabadiliko au mageuzi katika kilimo. Kwa mfano Agenda 1030 ambapo tunategemea tuongeze matumizi ya mbolea kwa wakulima wetu wadogo wadogo hapa nchini. Na kama mnavyofahamu, upatikanaji wa mbolea ina ugumu wake. Moja ugumu wake ni bei. Na kama mtakumbuka, serikali inaendelea kutoa mbolea kwa ruzuku mpaka sasa hivi, lakini wenzetu wa Benki ya Maendeleo ya Afrika wameungana nasi sasa kutusaidia kupunguza riski katika upatikanaji wa mbolea hapa nchini kwa kuwasaidia wasambazaji wadogo wadogo kule wilayani kwetu, kule mikoani kwetu, kule vijijini kwetu, ili waweze kuwafikia wakulima na waweze kuongeza nguvu ya biashara zao katika tasnia ya mbolea na kuweza kuisafirisha moja kwa moja katika ngazi ya uzalishaji, maana yake katika ngazi ya vijiji. Ili kufanikisha hilo sasa, rasilimali fedha nayo inatakiwa. Kwa hiyo wenzetu wa African Development Bank, Benki ya Maendeleo ya Afrika, wamekuja kutushika mkono kuhakikisha kwamba kunakuwa na upatikanaji wa rasilimali fedha ambao utasaidia upatikanaji wa mbolea kwa urahisi mpaka katika ngazi ya vijiji hapa katika nchi yetu. Sasa Tanzania ni moja ya nchi katika Afrika, nchi chache katika Afrika ambazo zinafaidika na hii programu ya kuzisaidia makampuni mbalimbali, private sector katika nchi yetu, ili kuhakikisha kwamba wanaweza kununua, wanaweza kuhifadhi na wanaweza kusafirisha ile mbolea kwa wananchi na kutoa elimu pia ya ugani ya namna bora ya kutumia ile mbolea hapa nchini. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ambayo tumefanya, moja kazi ambayo tumefanya hii asubuhi, na ndio jambo ambalo limetukusanya hapa, ndugu zangu waandishi wa habari. Asanteni sana. Kama mnavyofahamu, kila biashara ina riski yake, si ndio? Hata ukienda benki unaambia bwana, unachukua mkopo, alafu mkopo wako ukichukua utalipa riba 10%, si ndio? Sasa ile riba nayo ni pesa ambayo utalipa baadaye. Sasa hii ni fedha ambayo itamsaidia yule anayefanya ile biashara ya mbolea, si ndio? Kupunguza makali ya riba katika biashara yake. Kwa hiyo itamsaidia kupunguza makali ya riba kwamba sasa asihangaika ule mtaji ambao alitaka atumie sasa kwenye riba, sasa atautumia sasa kuongeza ukubwa wa biashara yake ya mbolea ili wananchi wengi waweze kufikiwa na ile mbolea. Kwa hiyo hata kama itatokea bahati mbaya ikapatikana hasara, basi huu mkopo utasaidia kukava ile hasara ambayo itapatikana kwenye ile biashara. Kwa hiyo badala wewe peke yako kubeba ni riski yote 100% ya biashara, si ndio? Sasa huu mkopo unamsaidia mfanyabiashara mdogo angalau nusu, kupunguza nusu ya makali ya risk ambayo ipo kwenye ile biashara yake.
Kwa hiyo kwa bahati mbaya ikitokea bahati mbaya labda gari limepinduka, chochote kitakachotokea kwenye biashara, basi huu mkopo utamsaidia kulipa kwenye ile hasara iliyopatikana. Yaani kama unavyofahamu mpaka ulipe kama bima ilivyo, si ndio? Lazima wachunguze, wafanye taratibu. Ikionekana kweli ni ajali ambayo imepatikana kwenye business process, basi wao ile fedha itasaidia wewe angalau urudi pale kwenye biashara yako.
My name is Marie Claire Karihangabo. I'm the coordinator of the Africa Fertilizer Financing Mechanism, AAFFM, which is a special fund within the African Development Bank. This partial trade credit guarantee provisioning project is a guarantee that is going to enable smallholder farmers having access to input, to fertilizer. So we are working with AFAP, which is going to liaise with a number of suppliers, and those suppliers will be availing fertilizer on credit to Hub Agro dealer, and then turn it down to the smallholder farmers at the farm gate. And there is also a technical assistant component, which will enable agro dealers and farmers having access to education in good agricultural practices, but also building the distribution network, reinforcing the capacity of agro dealer in specific regions in Tanzania. So with this project, enabling access to finance and also enabling access to fertilizer will have a big impact in those specific regions, because it will enable a farmer in Dodoma, for example, to increase his yields, but also be able to make his business, agriculture as a business, and be able to, in the future, to access and buy appropriate and quality fertilizer by himself. So that's the impact we are looking forward for this project at longer term. So this project is for 3 years, and after 3 years, we hope that farmers will have had good education, especially financial literacy, to enable them to understand how they can have access to affordable financing, but also use or manage their income from their product to sustain their agriculture long term. Well, actually, this is a follow-up project with a previous project that was implemented between 2019 and 2022. And it was also a partial credit guarantee. Now, the gaps are definitely that farmers are not able to access input because they don't have access to financing. That is a major gap. And the second gap is what I've just mentioned, the financial literacy, how to negotiate with commercial banks to access financing which is within financial institutions, but also how to use their savings, how to manage their products, how to help them access to the market, profitable market, so they can get return on their investment, and using that return on investment to buy more inputs and get more crop yields. So those are the two major gaps that we've been trying to address with this project, actually. And we hope that it's going to be successful, because with the previous project, we achieved good results, because farmers, at least 570,000 farmers had access to input, and at least 24 Hub Agro dealer and agro dealer had access to financing, but also to education as well.
Tatizo tulioko nalo ama changamoto iliyopo ni kwamba katika vijijini wafanyabiashara wa pembejeo hawana mtaji wa kutosha. Kwa mfano, wakati wa msimu unaweza uenda kwenye duka, ameuza mbolea, mbolea imeisha, mkulima mwingine akija anaambia subiri. Na unajua katika nchi zetu za Afrika si tunategemea mvua. Tunategemea mvua. Sasa mkulima akienda kwenye duka apata hamna mbolea, mara kwa mara atarudi kwake na hatarejea tena, labda duka liko mbali kidogo. So ukiwa na mradi kama huu, tunahakikisha ya kwamba Kila mfanyabiashara wa pembejeo ako na mtaji wa kutosha, ndio wakati wowote mkulima akija, especially wakati wa msimu, anapata hiyo mbolea. La pili ni kwamba tumeona ya kwamba wafanyabiashara wengi wako na aina moja ya mbolea, na kwa mara wingi hiyo sio mbolea ya eneo hiyo. So inatakikana ya kwamba vile kama sisi unaendanga kwa duka unapata aina mingi ya bidhaa, tena mkulima akienda kwenye duka kununua mbolea apate na aina tofauti ya mbolea, kwa sababu mbolea moja unaweza kuwa mbolea mahindi sio mbolea ya maharagwe, na tena sio mbolea ya mboga. Unajua ziko tofauti, lakini kwa sababu ya ukosefu wa mtaji wakulima sasa wanatumia mbolea moja kwa mazao yote, na hiyo ndio sababu ya kwamba hawapati ile productivity ya kutosha. Sasa hiyo ndio umuhimu wa hii project. Mbolea ni kitu ya dhamana, iko na ito gharama kubwa sana. So kwa hivyo kampuni inapeana kiwango kidogo sana, kwa sababu hawaamini hawa wafanyabiashara wengi ni wadogo, labda wengine hata wana bank account ama wamefungua bank account juzi. Sasa anapewa mtaji mdogo kwa sababu kulingana na vile kampuni inaona, nikimpa mtaji mkubwa labda hela mingi, labda anaweza ka default hata lipa, sivyo? So hiyo ndio inakuanga shida ya kampuni. So inaanzishanga na mtaji mdogo, na baada ya muda mrefu kulingana na uaminifu utaona kampuni ikipandisha ile mtaji ambao wanapea wakala. Lakini kulingana na mradi huu sisi tumesimamia, tumeambia kampuni ya kwamba we mpe, sisi tumefanya nini, tutakusimamia. Ndio haswa apewe mtaji mkubwa, na tunathamini ya kwamba, tunamani ya kwamba baada ya miaka 3 katika ile uzoefu hiyo kampuni na yule mfanyabiashara, sasa kampuni yenyewe haitahitaji hii guarantee tena. Wenyewe watasema tulikuwa tunauza labda dola 100,000, tunaweza kuendelea tu kumpa hii mbolea kupitia hiyo credit guarantee, bila credit guarantee, na ile uhusiano ambao itakuwa imejengwa kati yake na kampuni. Saa hizi tayari tuko na kampuni 3, na nadhani hapa Tanzania zitakuwa kampuni 5 ama 6. Tayari tumepata kampuni 3 zenye zimeingia kwenye mradi. Sasa katika hii msimu unakuja, hao wafanyabiashara hata saa hizi wataanza kupata hizo mbolea.
Kwa majina naitwa Sadi Mwang'onda. Mimi ni mnufaika mojawapo wa hii project ya Credit Guarantee, na niseme tu kwamba kwetu sisi wauzaji na wasambazaji wa pembejeo za kilimo, lakini pia wakulima, mradi huu umekuwa msaada sana, kwa sababu hapo awali tulikuwa na changamoto ya upatikanaji wa mbolea kwa sababu tumekuwa na mitaji midogo, lakini pia tumekuwa tukikosa sifa za kukopa benki ili kukuza mitaji yetu. Lakini kupitia ufadhili huu ambao unatolewa na AFFM pamoja na African Development Bank, Africa Development Fund pamoja na AFAP umekuwa msaada mkubwa sana, kwa sababu sasa hivi tunaweza kupata mbolea kwa wingi na kuzisambaza kwa wakulima. Kwa hiyo nitoe heshima tu kwa wafanyabiashara wenzangu, wakulima. Miradi kama hii inapokuja, kwanza kabisa tuwe karibu, hasa kupata ufahamu kwamba ni vigezo gani vinahitajika ili mtu aweze kunufaika na miradi hii. Lakini pia hiyo kama haitoshi, biashara zetu tuziweke katika utaratibu mzuri, ikiwa na maana kwamba usimamizi wa hesabu zetu na kufanya kwamba miradi yetu iweze kupata sifa ya kunufaika kwenye miradi kama hii pindi inapokuja. Kwa hiyo niseme hili ni swala la kimaendeleo, ikiwa na maana ya mtu kuamua kuikuza biashara yako kutoka kuiendesha biashara yako kienyeji na kwenda kuiendesha biashara yako kisasa, kiasi kwamba inaweza ikanufaika na miradi mbalimbali ya kimkakati inayokuja kwenye kilimo kama hii ambayo imezinduliwa siku hii ya leo. Sisi tunasambaza pembejeo nyanda za juu kusini, ikiwa na maana mikoa ya Njombe, Mbeya, Ruvuma, mikoa hiyo hasa mitatu, na hiyo ni mikoa mikubwa sana ambayo ina matumizi makubwa sana ya mbolea kwa hapa Tanzania.
Mara baada ya uzinduzi wa mradi huu wa kuwawezesha na kuwafikia wauzaji wa mbolea ambao basi wanakutana mara kadhaa na wakulima kutoka maeneo mbalimbali, ni matumaini yangu kwamba Watanzania wengi watakwenda kunufaika. Je, wewe ambaye umetufuatilia kupitia Mwangaza Digital kutazama uzinduzi wa mradi huu, una maoni gani? Waweza kuweka komenti yako ama kuandika kile ambacho basi umekipokea katika matangazo haya kutoka hapa viwanja vya Nanenane jijini Dodoma, ukituelezea kile kilichozungumzwa na kile ulichokisikia kinakwenda kumnufaisha Gani mkulima ambaye yuko kijijini katika maeneo mbalimbali ambaye anajihusisha hasa na ukulima na kuweza kuhakikisha kwamba na sisi pia ambao ni watumiaji wa bidhaa mbalimbali ama mazao mbalimbali kutoka shambani ananufaika. Kutoka hapa katika viwanja vya Nane Nane jijini Dodoma, mimi ni Rose James Kipeleka. Asante kwa kuichagua Mwangaza FM kwa kituo chako bora cha matangazo, lakini pia kutufuatilia Mwangaza Digital. Mpaka wakati huu hatuna la ziada. Leo ni siku ya 7 ya maonesho ya Nane Nane. Umekwisha kufika Nane Nane? Kama bado, kesho nayo ni siku. Karibu katika viwanja vya Nane Nane kwa mwaka 2025. Asante.